Okay. Ndani ya nyumba hapa ni MC Freeman kama kawaida, wananitaga Matthew, na leo tunataka kuongelea juu ya hii shughuli kidogo manzee, kuna vile inatusumbua, inaitwa chakula. Food bana, imekuwa expensive sana, excess bwana. Serikali, serikali bwana. Okay, who am I even talking to? Does the government sell us food? No. The companies, private companies? Okay, how does this chain really get into hurt us this bad? Serikali, nasikiaga Mungu, mimi siendai kanisa sana, lakini at least I know Mungu anakulaga 10%. Serikali inakula 16%. Kwani nyinyi ndio mama ya Mungu? Ndio sababu mnakula hivyo. Anyway, I'm told that companies sasa kama ya unga for example. Juzi juzi nilikuwa napiga hesabu pale kwa shop nanunua unga ilikuwa 90 shillings. Leo unga ya ugali imekuwa pesa ngapi siku hizi? 120, 120, 130. Kutoka 90 to 120, that's a difference of 40 shillings bana. Tuko na familia, mimi ni mtu niko na familia, niko na bibi, niko na mtoto, niko na mama yangu na mandugu zangu ambao wananitegemea. Chakula inakuwa so expensive sometimes wakinipigia simu nikiwaona balaa nishike simu juu najua kenye wananitisha na sina, inabidi nimeikata. Why is it happening so much? Private companies zenye zinatengeneza unga zinakuwa taxed na serikali. Serikali inachukua tax mingi, mnakula mingi sana. Punguza tax my friend, ndio tuweze tukaelewana, unga ndo iweze kuteremuka. Tukishinda kusema lower food prices and the companies are suffering, sisi tutasuffer because what they normally do, they bring the prices down to us. They make us suffer about this shit and it gets too hard for us to really live with. So we need to like look at the focus on how we can talk to the government. Sisi wote kama watu raia wa Kenya. That's what I'm talking about. We need to talk to the government so that it can lower the food prices. So we need to go on Twitter, Facebook, WhatsApp, Instagram, and wherever we can do our keyboard warrior campaigns and tag the hashtag for lower food prices in this country. And that way we can have a better life tomorrow. Thank you very much.